Na niwasalimu ninyi nyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na naomba kabla sijaleta salamu nyingine nyingi, sijakuchosha, nisome andiko moja alafu nikuruhusu uketi. Nisome andiko moja ukiwa umesimama alafu nikuruhusu uketi. Tukimbie pale Zaburi ya 86 mstari mmoja tu unatutosha. Zaburi ya 86 mstari wa 10, alafu na mengine mengi yatafuata hapo baadaye. Zaburi ya 86 mstari wa 10, Biblia inasema maneno haya: kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiye mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako. Amen. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kunileta kwa mpako mafuta wako na baba yangu pia ambaye ni baba yetu sote sasa. Baba, naomba kafanye muujiza wako kama tulivyosoma kwa neno lako. Kaponye mtu mmoja hapa, kainue tena, kabariki tena, kabadilishe historia ya mtu leo kwa utukufu wako na heshima yako Yesu Kristo. Katika jina lako kuu Bwana nimeomba na kuamini, amen. Naomba nikusumbue uketi. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana baba, kama alivyosema yeye ni baba na lakini pia ni baba mkwe, ndio maana nilikwambia uongeze ile makofi maana sikumalizaga ile mahali bakia kidogo, ndio nalipia mumomo makofi yale nimelipia kidogo, na kuwa hapa naendelea kulipia. Kwa hiyo baba nashukuru na mama pale, asanteni sana. Mimi nimejisikia vizuri kuja kwako baba, katika miujiza yangu ambayo Yesu amefanya kwenye maisha, na huu nao umo, yani wakuhubiri na baba yangu upo hapa na mama yuko pale na wewe pia ukiwepo. Asante sana jamani. Mwenzenu namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeoa na mke wangu ni mwanamke anaitwa Happy. Hiyo si inatosha eh? Mungu ametujalia watoto watatu, nadhani inatosha mpaka hapo. Amesema baba, mimi ni mchungaji msaidizi pale, na baba askofu anajua sikutoroka, nimeagiwa, wameongea wenyewe maswaiba, niko hapa kwa baraka zote. Mpokee na salamu zake pia. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, baba yangu mkurugenzi mkuu wa idara nzuri ya uinjilisti kitaifa, mchungaji Spia Mwaipopo, ambaye kwa kofia yake alileta Jumatano, na kwa neema na upendo tu wa dhati mwingi basi nikapata kurejeshwa tena. Kwa hiyo nimshukuru sana babangu Spia na kamati yake, na mwingine nitaendelea baadaye. Jumatano tuligawa, unajua ni wiki la uinjilisti kitaifa, lakini na mimi tu itifaki zimevunjwa hapo, baba akasema mwanangu njoo. Kwa hiyo naomba kuna bahasha hizi, kama umepata, kama hujapata, nyingine zilibaki Ziko wapi? Naomba mnisaidie zigawiwe, ili mkizisaidia ziishe haraka. Nisihubiri sana kuhusu lazima mtoe, nihubiri kile Yesu amenipa. Jamani amina eh? Jamani amina. Sasa naomba uandike kichwa cha ujumbe, maana nimeongea, nimesoma pale na baba amenipendelea sana mpaka saa 4, muda mwingi sana amenipatia. Kwa hiyo usiangalie saa yako, sikiliza kile Bwana atasema. Na kichwa kinasema, nimeona akiweka Mkristo kama inakuwa jumla sana, inakuwa jumla sana. Acha niweke Mpentekoste na maisha ya muujiza. Nilikuwa niweke kichwa kinasema Mkristo na maisha ya miujiza, lakini kila siku leo kila watu wanajiita Wakristo, kila mtu Mkristo. Sasa tuweke adabu ikae, Mpentekoste na maisha au Mpentekoste na maisha ya miujiza. Hiyo itafaa sana. Daudi anasema wewe ni Mungu mkuu sana, utendaye miujiza, hakuna Mungu kama wewe. Nianze kwa kuuliza swali hili kwa kutumia dakika zangu vizuri. Wangapi kati yetu wanapenda miujiza? Wangapi kati yetu? Nione usiopenda miujiza, sitawaombea miujiza wala usijisikie vibaya. Wangapi wanapenda miujiza hapa? Aha, kuna watu hawapendi na Mungu asikupe muujiza. Narudia tena, nikupe rehema tu. Nasikia nivae wewe uchungaji leo. Mimi ni mwinjilisti, mtoto wa yule mzee pale. Nivae uchungaji kidogo kidogo kwa dakika chache, alafu nirudi kwenye roho ya uinjilisti Bwana alionipa. Haya, nimeomba rehema. Wangapi wanapenda miujiza hapa? Haya, asante sana. Asante. Sasa haraka haraka kwa dakika chache nikupe tafsiri angalau mbili Kwa sababu nitamsema Mpentekoste kidogo. Kuna Mkristo, Mpentekoste na maisha ya miujiza. Sisi ni Wapentekoste, na kama Wapentekoste tulizaliwa, unajua, siku ile ya Pentekoste miaka 2000 sasa ilishapita, na kanisa Yesu akaliweka wakfu pale, na watu wakajazwa, mitume wale wakaanza kuongea kwa lugha mpya, lugha ya mbinguni kadri Bwana alivyowajalia. Na tangia pale tukazaliwa, wakaendelea na injili ikafika mpaka hapa Kinondoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza ni nini? Kwa dakika chache, jambo la kwanza, muujiza nimeandika hivi, ni jambo kubwa linalolenga kumtukuza Mungu aliye hai. Ni jambo kubwa sana linalotendeka, na likitendeka lina lengo la kumtukuza Bwana Mungu aliye hai. Wende haraka haraka, gia itaanza kuchanganya sasa hivi. Muujiza ni jambo kubwa sana ambalo Bwana analifanya lenye lengo la kumtukuza, na wajue ya kwamba kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu mkuu sana. Unaposoma Biblia, kuna kitabu kile cha Ufalme wa Kwanza sura yake ya 18 kuanzia mstari wake wa 32 pale mpaka wa 40, wakati wameweka ile madhabahu wanashindana kati ya manabii wa Baali walikuwa wanapata 450 na mtumishi wa Mungu peke yake anaitwa Elia Mtishbi. Wakaita wakasema, tusigombane kwa habari ya Bwana anayetenda miujiza. Leo tutaweka hapa madhabahu, halafu Mungu ataitenda kwa kushusha moto, hasa atakuwa Bwana aliye hai. Wakaanza manabii 450, mnajua maneno hayo, wakaita, lakini Mungu akushusha moto. Elia akaomba maombi machache sana, na nitaongea kule baadaye. Elia akasema, na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako na wewe ni Mungu aliye hai. Baba, shusha moto, ukashuka moto pale. Na kule mwishoni Elia anasema na wale manabii na watu wote wakasujudu, wakasema hakika Mungu ndiye Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Kwa hiyo muujiza ni jambo kubwa lenye kumtukuza Bwana. Lakini namba mbili ni jambo ambalo linapita akili la kibinadamu, linapita akili za kibinadamu, pale ambapo mtu ambaye alikuwa hana kizazi kimetolewa, halafu tayari baada ya mwezi mmoja na mume wake unasikia tayari anaanza kutema mate, tayari akisikia dagaa zinakaangwa anafunga mlango, anasema nani wananichefua, anatamani kula ndimu kidogo, tayari mimba imeingia. Akili haiwezi kushika, akili haiwezi kupokea. Ni mambo yanayopita akili ya kibinadamu, akili inagoma, lakini Bwana anatenda. Inaitwa muujiza. Namba tatu, nisiendelee sana, ni jambo ambalo linaenda kinyume na kanuni na taratibu za kibinadamu na za sayansi na kila fahamu wa kibinadamu, linaenda kinyume. Kwa ni jambo linaloenda kinyume na taratibu. Watu wa sayansi wanasema haiwezekani kutembea juu ya maji. Kuna mwanamume mmoja anaitwa Yesu ali hai, yeye akatembea juu ya maji. Watu wakashangaa, wakasema ni nini? Petro akasema sijawahi kusoma, lakini najua huwezi ukatembea juu ya maji. Akamwambia kama wewe ni Bwana, naomba uniite Bwana. Yesu akamwambia, bwana mdogo, njoo tembea, na wewe uvunje rekodi leo, na wewe ushangaze wakina Newton huko na masayansi yao na maphysics yao. Petro akatembea juu ya maji. Nataka nitangaze, yuko Bwana aliye hai atendaye miujiza, na miujiza ni chakula cha watoto wa Bwana. Na Jumapili ya leo kwa madhabahu ya baba yangu Dr. Swai, natangaza Bwana amenituma, kuna muujiza wako, hata moyo wako tayari, maana utapokea. Jamani, haleluya! Kanuni zinavunjwa. Na kuombea leo utakutana na muujiza wako. Ili kuanzia leo na wiki linaendelea ni wiki la muujiza wako. Muda mchache ningelisema habari ya Esther. Esther anaambiwa na Mordekai, unajua iliyotutokea, nenda kwa mfalme.
Anasema hiyo ni kinyume na kanuni na taratibu na sheria za Uamedi. Mnajua hakuna cha bebi kwa mfalme, ukivunja sheria unakatwa shingo. Mordekai akamwambia utajua mwenyewe. Nampenda Esther, baada ya kufunga anasema nakwenda. Mwanamke akasogea kinyume na taratibu, mfalme akamnyoshea fimbo. Ni maombi yangu kwa Bwana ali hai, Bwana akakunyoshea fimbo ukapate muujiza. Kama ni mfanyakazi, kwa bosi wako, kwa mkurugenzi wako, kwenye wizara yako, hadi kwa rais wa nchi, kwenye biashara yako, natamka muujiza jamani. Haleluya, haleluya! Inakwenda kinyume na kanuni. Na nafurahi kuwa Mpentekoste. Sisi ni watu ambao hatufungwi na kanuni, ila tunajitahidi. Asisemi uvunje masharti, fata masharti, ila tunakwenda kinyume na kanuni. Niongee hapa, nasikia niongee kwa mtu mmoja hapa. Una kazi wanatoaga, kuna kazi wanatoa, wanasema vigezo, awe na degree 2, awe na PhD. Kama ni Mpentekoste, mtoto wa Dr. Robert Swai hapa. Sisi sio watu wa kuwekewa, kwa kuwa umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, umekaa vizuri, hata una kadigrii kamoja, achana na 2 na 3, we peleka, mwambie Baba, tamka neno hapa. Yuko Mungu wa hii madhabahu anayefanya mambo kinyume na taratibu. Nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu. Na kabla sijaacha habari za kuajiriwa hizi, nakumbuka Mungu akafanya muujiza. Nikamtesti Bwana, nikamwambia Bwana, hata kama ndio nimeacha, sitaki tena, umeniita sasa kwa masaa yote, sijawahi kushika mshahara mkubwa, naomba nisaidie tu, nisaidie tu, nifute vumbi la hiyo nuksi. Wakanipigia wa Marekani, wakaniambia, bwana mdogo, nataka tufanye kazi na wewe. Nikamwambia sawa, huku najua mwenyewe nafsi yangu. Nikaenda bana, mshahara ule mnono milioni 7 kwa mwezi. Nikasema nitaka angalau kuambiwa kitu kama hichi, ila asanteni, nimeshaitwa na Bwana. Mungu awabariki, msaidieni ambaye anafuatia nyuma yangu. Yaani nimefuta nuksi. Vile vigezo baba Swai, vile vigezo sikuwa navyo. Si doctor awe PhD holder, si nini experience 10 years. Mimi nazitoa wapi 10 years? Ila Yesu anazo. Jamani, haleluya! Muujiza unapita, unavunja kanuni na taratibu. Haleluya. Haleluya. Mengine nisishuhudie, isije nikatia vijana hapa uvivu wa kufanya kazi. Wakati naenda nakumbuka kuoa mtoto kwa wazee hao. Kwa ananiambia, nikaandikiwa barua na mali kila kitu. Nikamwambia hamna shida. Saa ngapi? Saa 4. Hamna shida. Mali ipo ipo. Wakati nina masufuria na walituma na mbuzi na nini, hiyo mimi mahela mengine yale mamilioni sikuwa nayo. Nikamwambia Yesu, hujawahi kunidhalilisha, nakwambia mwenyewe, na ndio uliniambia nioe, mimi nitaka kuwa kama Paulo, wewe mwenyewe umeniharibia wewe. Nikamwambia hii ni issue yako. Mshenga anapiga simu, uko wapi? Nikamwambia tukutane Tazara. Bado dakika 10 nikamwambia nimeziona, tukutane Tazara. Hapo unasikia simu, naambia ndio nani? Ni Gregory. Naambia ndio umepatia. Na mzigo wako. Kupokea mzigo ndio ile ile inayotakiwa. Sasa wewe Diki, kafanye kazi. Fanya kazi, weka kibubu, weka mali ya watu. Usikae.